Na maendeleo maana yake ni maendeleo maana yake ni mambo ya msingi ya mwanadamu kuweza kuyapata kwa urahisi. Mambo ya msingi ya mwanadamu katika maisha ni yepi? Kuvaa vizuri, kula chakula kizuri, kulala sehemu nzuri na kupata matibabu kwa wakati. Ni mambo hayo tu. Ingawa kwa hivi karibuni watu wamefikiria zaidi na kustarehe pia ni sehemu ya maendeleo. Kwa ilipofika miaka 60, namna ya kufikiri duniani ikabadilika. Kwamba zile fikra za mwanzo za kudhani maendeleo lazima yawe state driven, state oriented, sasa kwa kweli hayako sahihi. Lazima tuwe na other actors au tuwe na washughulikaji, wachangiaji wengine wa ziada kwenye sekta ya maendeleo. Na kwa hiyo ndipo zikaibuka kwa wingi sana non-governmental organizations na international non-governmental organizations. Zingine ni za kimataifa zaidi, kwamba upeo wake inaangalia maendeleo kidunia, na zingine zinaangalia kikanda, na zingine taasisi hizo zinaangalia kinchi, na zingine zinaangalia kimkoa, na zingine zinaangalia kihalmashauri. Kama ninyi hapa, ninyi ni taasisi za kiserikali zisizokuwa za kiserikali mnaoshughulika na masuala ya kimaendeleo katika mtizamo wa kihalmashauri zaidi. Unahitaji watu wakubwa watatu ili maendeleo yawepo yenye tija. Kwanza, inatakiwa iwepo kitu kinaitwa dola ama serikali, na pili, kuna kitu kinaitwa a civil society. Alafu kuna kitu kinaitwa private sector, sekta binafsi, na yenyewe miaka ya hivi karibuni imeonekana huwezi kuikwepa kama unataka maendeleo yatokee. Ni washauri, toeni taarifa zenu kama ambavyo sheria zinawataka, mlete taarifa kwa wahusika. Ongezeni basi bunifu, kuwa na ajenda moja ambayo watu wanakudifferentiate nayo. Kuna mtu unaweza kuwa unadili na watu 50 tu, lakini hao hao ukawa publicize na kuwa publicize na kuwa publicize mpaka dunia ikakutambua. Lakini usiache kuwa transparent, tengeneza network, ushirikishwaji. Nenda tu siku moja ofisi ya mkurugenzi kwamba mimi bwana, mwaka huu nimepanga hivi na hivi na hivi, na hizi hela tunategemea kupata hivi na hivi, wala hata kuomba hizo hela.
Na siku hii ya leo ni siku maalum ya kufanya kikao cha mashirika haya cha mwaka kwa ajili ya kutathmini utendaji kazi wa mashirika haya. Na kwa halmashauri yetu tuna takriban NGO zisizopungua 15, lakini kiwilaya tuna NGO zisizopungua 37, ikimaanisha Songea Manispaa, lakini kuna Songea Vijijini ambaye ni Songea DC pamoja na halmashauri ya Madaba. Na siku ya leo tumeamua kushirikiana kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kwa kuwa wote tunatoka katika wilaya moja. Lakini hizi NGO zipo katika afua mbalimbali, zinafanya shughuli zake katika afua ya mapambano dhidi ya ukimwi, lakini mapambano dhidi ya malaria na madawa ya kulevya, lakini vile vile kuhudumia watoto waishio katika mazingira hatarishi, lakini zingine kuwaunganisha wananchi wakulima katika taasisi za kifedha. Tunazo NGO zingine zinashughulika na mambo ya kuwajengea uwezo kaya maskini, kwa mfano shirika la PADI, lakini bado tuna NGO zingine zinazoshughulika na masuala ya utetezi wa haki ambao mashirika haya ni. Kwa hiyo leo ndio siku maalum ya kuhitimisha, lakini tuko hapa kwa ajili ya kupokea changamoto wanazokumbana nazo na namna gani ya kuweza kuziratibu na zile zinazopaswa kufanyiwa utatuzi zikafanyiwa hapa. Lakini changamoto kubwa ambayo tumeibaini katika NGOs nyingi zimekuwa haziko wazi katika utoaji wa taarifa zao za kifedha, lakini wanapaswa kuleta taarifa zao tuziunganishe katika bajeti ya halmashauri zetu.
Naitwa Leonard Nchimbi kutoka taasisi ya Mkinga Foundation iliyopo halmashauri ya Madaba. Nimefurahi juu ya semina hii ambayo leo tunafika kuipata, ambayo muda mfupi uliopita imetoka kuzinduliwa na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tumesikia hata sehemu ya hotuba yake pia, na ninaweza nikasema kwa namna moja au nyingine sehemu ya hotuba yake amegusa sehemu zile ambazo sisi tukiwa kama Mkinga Foundation jinsi tunavyofanya kazi na jamii. Faulu kutoa miche ya miparachichi katika vijiji mbalimbali ikiwemo Lirondo pamoja na Madaba. Pia tumefaulu kwenda kutoa misaada katika kituo cha yatima Maanje kwa kutoa wheelchair kwa mlemavu mmoja ambaye yuko katika mtaa ule wa Madaba.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya utekelezaji wa mambo yetu ambayo tunayafanya, mkuu wa wilaya ameweza kufanya nini? Ameweza kuyagusia.
Mimi kwa majina naitwa Jafet Ndauka, natokea shirika la PADI. Ni program officer kutokea shirika la PADI kwenye mradi uitwao 34 VC Care and Support Program. Shirika la PADI ni kifupi cha maneno Poor and Disabled na shirika linaitwa Tanzania Mission to the Poor and Disabled. Shirika hili makao yake makuu yako mkoa wa Ruvuma. Shirika limejikita kusaidia wazee na makundi tete, kwa maana watoto, watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kutoa elimu ya ujasiriamali. Kimsingi kikao kwanza tumekuwa tumefurahishwa sana na hiki kikao cha leo. Sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tuna wajibu wa kuweza kuwasilisha taarifa, na leo imekuwa ni siku nzuri sana ya kuweza kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kwa maana ya mwaka 2021 2022. Pia imekuwa ni sehemu nzuri sana ili kuweza kushare experience na kuweza kushare changamoto na kuweza kujua namna ya kuweza kufika mbele.